Vancouver pamoja na New York ni miji yenye sifa tofauti tofauti japokuwa yana mandhari ya kuvutia watalii kutoka nchi za mbali. Licha ya kuwa na sifa, miji haya yanakumbwa na matatizo ya uraibu wa dawa ya Fentanyl inayosemekana kuwa na nguvu mara 100 zaidi ya morphine inayotumika na wanajeshi wanapojeruhiwa vitani na mara 10 zaidi ya heroin. Fentanyl limepewa lakabu nyingi ikiwemo China Girl, Chinatown, Jackpot, Friend, Goodfellas, Murder 8 na mengine mengi. Fentanyl lengo kuu ya kutengenezwa kwake ilikuwa ni iweze kutumika katika upasuaji kuzuia maumivu, ingawa ilianza kutumika kama dawa ya kulevya siku ilivyozidi kusonga kama tu cocaine. Kulingana na utafiti uliofanywa mwaka jana, watu zaidi ya 70,000 nchi ya Amerika walipoteza maisha yao kutokana na kutumia fentanyl kupita kiasi.
Fentanyl is an opiate, and what it does is it shuts down your respiratory system. So pretend that like this here, this is fentanyl coming in your system, right? So when you shoot someone up with Narcan, it's like a wall goes up, and so the fentanyl hits the wall, it can't keep on going. The more Narcan you put into the system, that bigger that wall gets.
Ungana nami hivi karibuni nitapokuwa na kuletea makala ya jinsi utumiaji wa fentanyl imekuwa donda sugu ughaibuni. Hii ni Mawimbi ya Maarifa.